Amen. Basi tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatenda wema katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka tu niwakaribishe watazamaji wote ambao mnafuatilia vipindi vyetu, niseme kwamba Mungu wetu awabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaweza ukachukua namba ambazo ziko hapo na unaweza piga ili kwamba kuwasiliana pamoja nasi na itakuwa ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina yangu naitwa Pastor Elijah na ninashukuru Bwana. Nataka tu nilete neno la Bwana, naenda kufundisha topic nasema ukatili na kukausha shingo. Ukatili na kukausha shingo. Na tunaenda kuangalia kitabu kile cha Kutoka mlango wa 32 mstari wake ule ni wa 9. Nataka nifundishe habari ya ukatili na kukausha shingo. Hebu tusomee inasema namna gani?
Inasema, tena Bwana akamwambia Musa,
Tena Bwana akamwambia Musa,
mimi nimewaona watu hawa,
mimi nimewaona watu hawa,
na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao,
Basi sasa niwache ili kwamba hasira yangu ipate kuwaka juu yao, nipate kuangamiza,
niwaangamize. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
na mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kuu. Biblia inasema kwamba Mungu akaongea na Musa na akamwambia kwamba nimeona watu hawa kwamba ni watu katili na watu wenye shingo ngumu. Mtu mkatili ni mtu ambaye utamwambia ukweli lakini bado anakataa. Ni mtu ambaye hata umhubirie kutoka asubuhi mpaka jioni bado hatakubaliana. Hata ukamwelekeza kwa ukweli bado atakataa. Ni mkatili, hasikii. Hata umpige, hata umfanyie nini, bado hatasikia. Na ndio Mungu akasema kwamba nimeangalia watu hawa kwamba ni watu katili na ni watu wenye shingo ngumu. Mtu mwenye shingo ngumu ni mtu ambaye hawezi akasikia. Hata ufanye namna gani bado hatasikia tu. Sasa Bwana akasema kwamba mimi nitawaangamiza watu hawa, nitawaondoa, na mimi nitengeneze taifa lingine ndani yako wewe Musa, ambao unanitafuta kwa bidii. Na leo ninakuja kusema kwa jina la Yesu kwamba Mungu akuokoe na akukomboe kutokana na roho ya ukatili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ujumbe ambao tunahubiri, hatujaanza kuhubiri. Wahubiri waliotangulia walihubiri na bado watu walikataa kusikia. Umesikia, umeingia kwa gari ambayo inatembea inaenda kwenu. Ulipoingia ukapata mhubiri pale anahubiri na akakuhubiria habari ya kugeuka na akakuhubiria habari ya kuziacha njia zako mbaya, lakini umekataa kwa sababu mtu kama ni kichwa ngumu bado hatasikia. Mzazi wako amekuhubiria, amekuambia badilika, bado umekataa. Sasa kitabu kile cha Methali mlango wa 14 tutaangalia mstari wa 12. Ora posakayana inasema namna gani? Methali 14 mstari wa 12
Methali 14 mstari wa 12
inasemaje?
Inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia inayoenda mautini. Biblia inasema kwamba kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishowe ni njia ya kwenda mautini. Kuna njia ambayo itaonekana kwako kwamba ni sawa. Bana utahubiria mtu lakini ataona ako right, akae pale duniani. Wewe angalia hii sigara watu wanakunywa, hapo nyuma imeandikwa namna gani? Hata mwenye kukuzia amekuambia kweli, amekuandikia hapo akakwambia kwamba uvutaji wa sigara inadhuru afya yako. Kwa hivyo ni juu yako wewe kunywa ukijua kwamba utamalizia namna gani. Lakini kama mtu ni kichwa ngumu, yeye mwenyewe atakunywa akijua kwamba inamdhuru, lakini kwa sababu ya ukatili ataendelea tu. Baada ya hapo atamalizia kuangamia. Na ndio maandiko yanasema kuna njia ionekanayo kwa mtu kuwa sawa, machoni pa mtu, lakini mwishowe ni njia ya kwenda mautini. Leo nakuja na ujumbe niseme namna hii kwamba maisha yako yako mikononi mwako. Unaweza ukaamua leo tu ugeuke, usiache njia zako mbaya, urudi kwa Mungu apate kukusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akuokoe kutokana na roho ya ukatili. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya ukatili wao. Kuna watu wameshindwa kumalizia vizuri. Umezaliwa tu ulikuwa ni kijana mzuri ambaye mzazi wako alijivunia nawe. Baada ya hapo roho fulani ikakujia tu, roho isiyotii, roho ya kichwa ngumu. Baada ya hapo kamaliza vibaya. Maombi yangu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni kwamba Mungu akugeuze. Biblia inasema mbele yako nimekuwekea njia mbili. Kuna njia ya uzima, alafu inasema chagua hiyo njia ya uzima. Hapo mbele kuna njia ni mbili tu, na Bwana amekuwekea, ni kazi yako, chagua. Kuna njia ya mafanikio, kuna njia hiyo ya kwenda kumalizia vizuri, hiyo njia iliyojawa baraka. Baada ya hapo kuna njia ya kwenda mautini. Bwana anasema chagua hiyo ya kwenda kwa baraka. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Orapasakayanda. Tuangalie Methali 29 mstari wake ule ni wa kwanza. In the name of Jesus Christ. Inasema namna gani?
Inasema, aonywaye mara nyingi
Aonywaye mara nyingi
akishapaza shingo
akishupaza shingo
atavunjika ghafla,
atavunjika ghafla,
wala hapati dawa.
wala hatapata dawa. Aonywaye kila mara ni mtu ambaye anaambiwa wachana na hii, hiyo njia unatembelea sio sawa. Kukaa kando na Mungu ina hatari yake. Kutokwenda kanisani kuna shida mahali. Aonywaye kila mara anashupaza shingo. Yaani kuna mtu ukimuonya atajifanya ni kama asikii. Kuna mtu ukimuonya ataona kama ni mkweli. Sasa Bible inasema anayeonywa kila mara. Unajua Bible inasema kwamba wakati wako wa wokovu ni wakati uliosikia neno. Kuna watu wengi nimehubiria, mtu anasema nakaa kungoja siku yangu. Lakini Bible inasemaje? Wakati wako ni wakati uliosikia. Sasa aonywaye kila mara siku moja tu atavunjika, wala hatapata dawa. Na mimi maombi yangu ni kwamba hautavunjika, maana utakaposikia. Bible inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema njoo tusemezane pamoja, asema Bwana wa mabwana. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, maandiko inasema itaoshwa na itang'aa kama theluji. Na Bible inasema na kama utatii utakula mema ya nchi. Wewe njoo tusemezane kwa pamoja, hata kama makosa yako ni kubwa, Bible inasema itaoshwa, hiyo makosa itaondolewa, utatolewa kwa hiyo peji ya makosa. Bible inasema utaoshwa na utang'aa kama theluji. Alafu anasema na utakapotii utakula mema ya nchi. Kwa hivyo baada ya kubadilika tu, baada ya kurudi kwa njia za Mungu, kuna marupurupu ambazo Mungu atakuletea, na hiyo ndio faida ya wokovu. Anasema utakula mema ya nchi. Huwezi ukafuata Mungu ukabaki vile. Anakwenda kuleta change katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25, Bible inasema Paulo na Sila wakatupwa gerezani. Usiku wa manane wakamlilia Bwana, naye Mungu akatumana pale gerezani na minyororo zote zikakatika. Naongea faida ya kutoka kwa ukatili, faida ya kutoka kwa njia zako mbaya ukae kwa Mungu. Wakati wa hatari atakuja kukusaidia. Wakati ambapo mambo ni mazito atakuja kwako. Paulo na Sila wakamlilia Bwana. Walipotupwa gerezani hawakutafuta msaada kwao, hawakutafuta msaada kwa watu wa kwao. Bible inasema wakamlilia Bwana. Bible inasema ghafla nguvu za Mungu zikashuka, gereza nzima ikaanguka chini kwa sababu ya watu wawili waliobeba Mungu ndani yao. Mungu akaja kuwaokoa. Petro akatupwa gerezani. Bible inasema kanisa likashikana mikono. Wakati wote utatoka kwa ukatili, kuna baraka nyingi ziko hapo tu, lakini hazikufikii kwa sababu Mungu akija kwako anaona makosa. Mungu akija kwako anaona dhambi.
Mungu akija kwako anakuta ukatili, umehubiriwa, umekataa. Badala ya kugeuka wewe unapiga kanisa, badala ya kugeuka umesimama kinyume na wale waliosimama. Bible inasema kwamba kanisa likashikana mikono, naye Petro akaokolewa kutoka gereza. Kuna gereza fulani ambayo shetani amekuweka na umejaribu kujitoa hapo, imeshindikana. Maana kuna hali ambayo utaokoka sio kwa sababu uko na pesa, utaokoka sio kwa sababu jina la kwenyu linajulikana, utaokoka sio kwa sababu kwenyu watu ni wanabiashara, utaokoka kwa sababu Mungu amekuja kwako. Bible inasema namna hii katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake ule wa 9 na mstari wa 1, inaongelelea mtu ambaye anaitwa Paulo. Alikuwa anaitwa Sauli. Huyu mtu alikuwa akishika wahubiri, akisikia wahubiri wanahubiri, anawakamata na anawatupa gerezani. Lakini wakati wa change ukafika, kila kitu na wakati wake, kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kugeuka, kuna wakati wa kujiita kama mkutano, uangalie ile dunia umekaa, uangalie ile maisha umekaa pale duniani. Kama haijakusaidia toka hapo. Kuna wakati wa change, kuna wakati wa kutafuta Mungu, kuna wakati wa kwenda kanisani, kuna wakati wa kuingia katika maombi. Sasa leo jita kama mkutano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe jita kama mkutano tu na urudi kwa njia za Mungu. Daudi anamwambia Bwana, Bwana nionyeshe mahali nimekosa njia, na mimi nitarudi hapo, nitaanza safari tena. In the name of Jesus. Nini kimefanya Farao akapigwa zile pigo zote? Kwa sababu ya ukatili. Musa anakuja anaambia Farao, Bwana anasema waachilie watu hawa waende wakaniabudu. Farao anakubali. Muda kidogo tu ana change tena, anawafunga. Farao anasema nitawapatia ruhusa mwende, lakini sio sana. Kwa sababu ya ukatili wake pigo nyingi zikaachiliwa. 1, maji kageuzwa kuwa damu. Namba 2, inzi ikaachiliwa katika nchi yote ya Misri. Namba 3, wazaliwa wote wa kwanza wakafa. Namba 4, chura zikajaa. Yaani pigo zinaachiliwa kwa sababu kuna mtu ambaye ni mkatili. Huenda saa ingine hali yako imekuwa ngumu kwa sababu ya ukatili wako. Huenda hii kukosa kazi ni kwa sababu ya ukatili wako. Huenda hii kukosa amani ni kwa sababu ya ukatili. Sasa leo toka kwa ukatili, tafuta Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Mathayo mlango wake ule ni wa 3 mstari wa 16. Bible inasema ni kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee, ili kwamba kila mtu amwaminie asije akapotea, bali apate kuwa na uzima wa milele. Amependa ulimwengu, wewe ndiye amependa. Ameona kuhangaika kwako, ameona kuteseka kwako. Bible inasema akamtoa mwanawe pekee kwamba kila mtu amwaminie asije akapotea, bali apate kuwa na uzima wa milele. Kuna faida wakati umekaa kwa Mungu. Hiyo miaka yote nimehubiri Injili, nimeona utukufu wa Bwana, nimeona uzuri katika wokovu. That's why naweza nikakaa kwa wokovu niwaambie kuna Mungu, maana katika hiyo miaka nimekaa kwa wokovu, nimekulia wokovu, nimeona utamu ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo kuna faida wakati umetoka kwa njia mbaya na kuingia katika Yesu, in the mighty name of the Lord. Wacha ni tuangalie hatari ya kukausha shingo, hatari ya kuwa mkatili. Hatari number 1, Bible inasema utavunjika wala hautapata dawa. Wakati umekuwa mkatili utavunjika wala hautapata dawa. Hatari namba 2, Bible inasema katika Mambo ya Nyakati kwamba Mungu ako pamoja nawe wakati wewe uko pamoja na Mungu. Kwa hivyo wakati umeweka ukatili, umekataa kuja kwa njia za Mungu, basi Mungu yuko pamoja na watu walio pamoja naye. Na nataka nikwambie kwamba hakuna upendo wa pande moja, kwamba wewe unataka Mungu akupende wewe umutaki Mungu, haiwezekani. Ati unataka mali za Mungu unakataa mwenye kupeana mali. Kwa hivyo hatari namba 2 ni kwamba wakati umeingiza ukatili, naye Mungu atakwenda kukuondokea. In the name of Jesus Christ. Number 3, Bible inasema napenda wale wanipendao, napenda wale wanipendao Na wale wanaonitafuta kwa bidii watanipata kwa urahisi. Kwa hivyo Mungu anakupenda wakati unampenda. Kama haumpendi bado hakupendi. Orapasakayanda bolakazela gade. Number 4, wakati unaingiza ukatili, milango zinajifunga. Milango zinajifunga. Kuna milango najifungia kwa sababu ya ukatili wako. Kuna milango najifungia kwa sababu ya ukatili wa kwako. Na leo nakuombea kwamba Mungu akuokoe kutokana na ukatili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wacha tuangalie faida ya kutafuta Mungu, faida ya kutoka kwa ukatili. Bible inasema katika kitabu kile cha Jeremiah 33:3 inasema kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo wewe hujawahi jua. Kwa hivyo wakati unatoka kwa ukatili, sikio la Mungu litakuwa hapo kwa ajili yako. Sikio la Mungu litafunguka kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, Mungu atakulinda. Mungu atakulinda. Wakati umetoka kwa ukatili, ulinzi wa Mungu, protection ya Mungu inakuja kwa maisha yako. Namba 3, Mungu atakupatia kibali. Wakati umetoka kwa ukatili, kibali ya Mungu inakuja kwako, milango za kwako zinafunguka. Mungu anakurahisishia kazi in the mighty name of the Lord. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, pokea kibali ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Orapasakayanda. Number 5, Mungu atapigana vita vyako. Mungu atapigana vita vya kwako. Bwana akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wanyamaze kimya. Ambia wana wa Israeli wanyamaze kimya, maana wale maadui mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Wakati unatoka kwa ukatili, Mungu atapigana vita vya kwako. Wakati mwingine sio kwamba Mungu hataki kukutendea, lakini anakupatia nafasi utoke kwa ukatili, anakupatia nafasi toka duniani, anakupatia nafasi badilisha njia zako, anakupatia nafasi toka kwa kuhangaika, in the mighty name of the Lord, Son of the living God. Kwa hivyo kuna faida wakati unatoka katika ukatili wa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo lingine ni kwamba wakati unatoka kwa ukatili, Mungu atakutangulia. Atakutangulia. Alimwambia Musa, wacha kunililia, songa mbele. Musa anaangalia, anaona ukuta umejaa wa maji na hakuna mahali pa kutokea, na kule nyuma maadui amejaa. Bwana akamwambia, badala ya kunililia, songa mbele. Kwa hivyo Mungu akikutangulia atakuwekea mlango. Mungu akikutangulia anakuwekea njia. Na hiyo njia ndio nakuja kusema leo kwamba Mungu akupasulie njia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeona faida wakati unamtumikia Mungu. Naona faida, nimeona faida wakati umekaa katika njia za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ya mwisho kabisa ni kwamba wakati ambapo umetoka kwa ukatili, Mungu atakuletea mvua ya baraka, mvua ya baraka. Wapi ule mwanamke ule Mserafati ambaye alimwambia mtumishi wa Mungu kwamba sina chakula, ile unga imebaki ni kidogo tu ambayo tunakula na mtoto wa kwangu tukufe. Mtu wa Mungu akamwambia nipikie kwanza. Baada ya kupika akambariki. Kutoka wakati ule, ijapokuwa kulikuwa na njaa, huyu hajaona njaa tena. Mungu akalete manyunyu ya kiroho, Mungu akalete marupurupu ya kiroho, Mungu akalete baraka. Kukanyesha kwa nyumba ya ule mama, chakula ikajaa, hajaona njaa tena. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akupatie marupurupu ya kiroho in the name of the Lord. Na mimi nataka kusema kwamba kuna mambo mengine ambayo ni Mungu tu mpate. Ukimpata Mungu kibali na kuja. Ukimpata Mungu atakuchomoa kwa jangwa. Ukipata Mungu atakutoa kwa kuhangaika. Toka kwa ukatili kutoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Toka kwa ukatili, choka na maisha hayo. Kataa kukamatwa na shetani, kataa kuwa mateka wa shetani. Bible inasema katika Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 1, Kristo ametuandikia huru. Kwa hivyo tusikubali tena kunaswa chini ya kongwa. Kwa hivyo wewe sio mfungwa tena, toka kwa kifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nitakuombea, tamke neno la baraka kwako, utoke kwa kifungo, maana ukatili ni kifungo, ukatili ni ugonjwa, Ukatili ni kuonewa, ukatili ni gereza ambayo shetani amekuweka wewe. Umejipatia majina yote hapa duniani, majina makubwa ya kuogopewa na watu, lakini bado haijakusaidia. Umechora mpaka mwili, ukachora wanyama kwa mwili wa kwako, umejiita Yokozuna, umejiita nani, majina zote, lakini bado hazijakusaidia. Umetembea bila nguo, watu waone misuli ya mwili, lakini bado haijakusaidia. Umeenda kwa gym kuongeza misuli, lakini bado haijakusaidia. Shetani huwezi ukamtisha na misuli, na huwezi ukamtisha na masomo, na huwezi ukamtisha kwa urefu. Hapana. Kama unataka kutisha shetani, Yesu aingie ndani yako leo. Atakapoingia kwako leo, shetani atajipanga. Bible inasema shetani anakutafuta, anazunguka kama simba anayeguruma akitafuta mtu wa kuweka chini. Lakini Yesu akamwambia Petro, usiogope kwa sababu nimekuombea. Wewe kile unahitaji ni Yesu. Pesa uko nazo lakini amani hauna. Unanyongwa usiku na mapepo, unapigwa na watu, umechukiwa ploti mzima. Maana kile unahitaji ni Yesu peke yake. Kama uko na pesa na uko na Yesu, mambo ni mazuri. Na kama hauna pesa na uko na Yesu, bado utakuwa na amani. Maana Yesu akiwa pamoja nawe, mambo yote yanakuwa sawa sawa. Nadhani niombee mtu ambaye anasema leo, mchungaji, nataka nitoka kwa ukatili, Yesu aingie ndani yangu. Nataka nikuombee ombi la toba katika jina la Yesu Kristo. Wewe jita kama mkutano tu, nikuombee ombi la toba, umpatie Yesu maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Mimi niliokokea kichakani nikiwa ninachunga, nikamuita mhubiri, nikamwambia nataka nibadilishe maisha. Akaniambia hapa kwa hii kichaka basi kuna Mungu. Akaniombea nikaokoka, mpaka sasa nimevuna. Sasa ni juu yako, ni juu yako, mpatie Yesu maisha. Nataka uombe, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa, vuta majina yangu kwa kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Na kutoka leo sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Unyoshe mkono wako nikuombee. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, nalete mpendwa huyu mikononi mwako. Natangaza baraka. Huyu aliyokoka nimempanda katika msingi wa wokovu. Nimekamata na ninavunja maroho yanayotoa watu kwa wokovu. Roho ya backsliding, roho ya kurudi nyuma, roho ya kutokuwa na msimamo, nimekemea itoke kwa maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Tamaa zile za duniani ya kunywa pombe na kutoka nje, nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia kubarikiwa kwako. Wewe mgonjwa, pona kwa jina la Yesu. Nakemea kansa, nakemea pressure, nakemea arthritis, nakemea uvimbe kwa jina la Yesu. Hiyo nyama iliyomea kwa mwili ambao daktari anasema haiwezi katoka, na ikemea ikauke dakika hii in the mighty name of the Lord. Pokea uzima wa mwili, pokea uzima wa maisha yako, na kuanzia dakika hii hali yako irudi sawasawa. Asante Bwana kwa sababu umeshatenda, na kushukuru kwa muujiza. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi Mungu wetu akubariki na Mungu akutende wema. Unaweza ukafollow hiyo page yetu, unaweza ukalike na pia unaweza ukashare kwa marafiki, na Mungu wetu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi wako Apostle Elijah, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen.